Na Mungu. Haleluya. Imagine unakuwa na huo mtizamo ya kwamba hauko peke yako, hutakaa uovu. Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali fulani kwenye kitabu cha Zaburi anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mwovu nani? Nani wa kumwofu? Nani? Daudi alikuwa anatafuta ni nani wa kumhofu. Sasa Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Anatafuta mtu wa kumhofu. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimwogope nani? Anasema watenda mabaya waliponifuatilia ili waile nyama yangu, walijikwaa na kuanguka. Maana yeyote ambaye amekusudia mabaya juu ya maisha yako, hatima yake imeshakusudiwa ya kwamba yeyote anayekusudia mabaya ni kujikwaa na kuanguka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alikuwa na ujasiri kusema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Sababu ya sisi kuwa na hofu ni kwa sababu hatuna maarifa juu ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Tunaogopa kwa sababu hatujajua Mungu alichokisema juu ya maisha yetu. Mungu amesema nini? Kama huyu mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na ile tatizo kwa muda wa miaka 38, laiti angelijua yule aliyekuwa anazungumza naye, asingeeleza mambo haya yote ya kwamba Bwana, unajua malaika akishuka 1 2 3. Maana aliulizwa swali moja, je, unataka kuwa mzima? Haleluya.
Amen.
Kama jinsi ambavyo alimwambia yule mama pale kwenye kisima, akamwambia laiti ungelijua anayezungumza na yake akikwambia naomba maji. Haleluya. Hakujua. Wakati mwingine tumekuwa na kigugumizi kwenye maisha yetu ni kwa sababu hatujajua yule anayesema na sisi. Haleluya.
Amen.
Tumekuwa tukipita kwenye wakati mgumu, tumekuwa tukikaa kwenye changamoto kwa muda mrefu, ni kwa sababu hatujajua Mungu amesema kitu gani juu ya maisha yetu. Ushindi wako uko katika wewe kujua. Ukijua Mungu amesema nini juu ya maisha yako, you are a winner. Haleluya. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa. Mambo matukufu yamezungumzwa juu yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 17:22, anasema Baba, utukufu ulionipa nimewapa wao. Utukufu ulionipa nimewapa wao. Utukufu ulionipa nimewapa wao. Maana Mungu amekupa utukufu. Ule utukufu ambao baba yetu Adamu aliupoteza. Maandiko yanasema kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Si ndio maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi? Si ndio hivyo? Haleluya. Kwa kipindi cha Agano la Kale utukufu wa Mungu ulikuwa unakuja, unaondoka, unakuja, unaondoka. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai kwa kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kwa ajili ya kuturejeshea utukufu. Utukufu wa Mungu unakaa ndani yetu milele. Haleluya.
Amen.
Sisi ni wabebaji wa utukufu wa Mungu. Na ndio maana maisha yetu yamepaswa kufunua utukufu wa Mungu kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kila tunachokifanya, kwenye masomo, tuudhihirishe utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu hauji tena kuja na kuondoka. Baba, achilia utukufu. Utukufu wa Mungu unakaa ndani yetu. Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Amani ile ulionipa nimewapa wao. Amani ya Mungu haiji ikaondoka. Amani ametupa. Haleluya. Baraka ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo upasi kukata tamaa. Kuna kitu Yesu amefanya juu ya maisha yako. Unahitaji kujua. Na ndio maana ni vema kuendelea kujifunza na kujifunza neno la Mungu. Kwa sababu siri ya sisi kuishi maisha ya ushindi imefichika katika sisi kujua kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yetu. This book is a manual book. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ni kitabu kinachotupa direction.
Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mtu ataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
You need the word. Unahitaji neno. Unahitaji neno. Yamkini hicho kitu ambacho umekiachia njiani ni kwa sababu hujapata neno. Ukipata neno, unapaswa kuwa mbali. Hiyo biashara uliyoiacha ambayo unataka kuianza ukaikatia tamaa ni kwa sababu hukuwa na neno. Maandiko yanasema kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Kwani kwako limeshindikana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.